Kwanza nashukuru kwa kutupa hongera kwamba tumepata matokeo jana. Mpaka sasa hivi tunaongoza ligi, mpaka sasa hivi tunakaribia ubingwa. Mimi nataka nikuulize jambo moja au swali moja linarudi kwako. Yaani umetupa hongera, tumeipokea kama wana Yanga kwa jitihada wachezaji wetu jinsi walivyofanya. Sasa hapo umeongea kuhusu wachezaji wa Fountain Gate, yani kama kuna kitu, ina maana kitu iko pesa, kitu hiko tuliwaambia tu waache au ni nini? Swali hilo kwanza kidogo narudisha kwako kwanza. Hebu tufafanulie.
Pesa.
Pesa, kwamba sisi tumewapa hongo. Unajua klabu ya Yanga sasa hivi kila ushindi unayotaka kushinda inakuwa umekuwa nahau, alafu inakuwa kama ndo mchezo wa baadhi ya wachambuzi, imekuwa kama ndo hawana cha kusema baadhi ya wachambuzi. Ni kufifisha ubora wa Yanga Afrika, ni kufifisha umakini wa Yanga Afrika, ni kufifisha uquality wa Yanga Afrika, ni kufifisha ambayo upambanaji wa Yanga Afrika na benchi la ufundi pamoja na viongozi jitihada zao. Umeelewa vizuri? Na ubora wa baadhi ya wachezaji wa Yanga ni kufifisha kila wakati, kwa sababu unaonaga kila inaposhinda Yanga wanatafuta ambayo kosa dogo liwe kwamba ndo libebe mchezo mzima. Hawatafuti ubora wa Yanga, uquality wa Yanga, mchezo kwa dominate vipi, kafanyeje, wao hawazungumzi hilo. Muda mrefu wa baadhi ya wachambuzi wanajikita na kosa likitokea dogo. Sasa lile kosa lililofanya yule Nobo golikipa gani hajawahi kufanya Tanzania hapa? Na tuangalie mechi za Simba alizoshinda nyingi. Matampi golikipa Coastal Union, unasahau alipewa hela na Simba alipewa hela, sijui unaelewa vizuri.
Kwa unamaanisha kipa kama kaonewa hivi.
Yaani ndio maana ninakuuliza wewe, Matampi leo, Matampi golikipa Coastal Union alifungwa magoli ya kizembe ile mechi ya hapa.
Lakini Kilinge umeuangalia mpira vizuri?
Umeelewa vizuri? Nimeangalia vizuri. Umeelewa vizuri? Nimeuliza yule Matampi yule Coastal Union, mbona yani alifungwa goli la kizembe, alitema vile vile alafu mtu akaenda kumalizia? Umeelewa vizuri? Maana yake nakuja hata hawa wao Simba tuangalie mechi nyingi tu walizocheza. Sawa, utakuta kuna makosa ya golikipa. Sasa tunaenda vile vile Simba hao Pimpi Kamara alichukua mpira unaenda nje, akachukua akarudisha ndani, alafu naye akajiweka kijili. Je, naye alipewa hela? Unajua tufike wakati tuheshimiane katika mpira sasa hivi. Sio kwa kuwa wewe unapewa media ukawa mchambuzi ndio ikawa unachambua kile unachokitaka wewe tu kwa kupewa pesa. Umeelewa vizuri? Unakuwepo ni upuuzi wakati mwingine. Tuzungumzie mpira, tujikite kwenye mpira. Kwa sababu ukijikita yule golikipa hana akili au kauza, basi Pimpi Kamara aliwauzia Yanga na Kijili alihusika kuuza. Sijui naelewa vizuri. Mimi nataka niwaambie timu yangu, uongozi wangu wa Yanga Afrika, ifike sehemu haya mambo wayafanyie mkazo. Ifike sehemu haya mambo.